Kama kawaida, Daktari Wema, mtetezi wa wanyonge. Haya, huu ni udongo mchanga, wengine wanaita mchanga, wengine wanaita udongo, wengine soil kwa Kiingereza. Haya, unashika pesa zinaenda mkononi. Mwaka umeisha, kama nilivyowaambia, mashida yaishie huo mwaka. Sasa wewe mwaka umebalance nini? Zero balance, hauna kitu, hauna nini. Sasa tafuta mahali kuna udongo. Mashida yaishe huu mwaka, tafuta mahali kuna udongo, nifanyie hivi hivi hivi. Unaona vyenye nimefanya. Hii ni sukari, weka hivi. Sasa ukiweka hivi, sema aliyeniroga nimeshamjua, nimeshamtambua, nimeshamfahamu. Aliniroga nisifanikiwe, aliniroga nisipate kazi, aliniroga nisiolewe, aliniroga nisitajirike. Sasa vitu vyote vyenye alifanya nimemsamehe, vyote viishiwe kwa huu mchanga, kwa huu udongo. Kila kitu chenye nimefanyiwa kiishiwe hapa. Niolewe, nipate wa kunioa, nipate kazi. Niache mambo ya kuzunguka zunguka. Ukimaliza toka. Sasa hii sukari yenye itabaki, enda uweke kwenye wallet yako. Uwe mwanamke, weka kwenye begi yako, kwenye kamkoba kako. Kama ni mwanamke, mwanaume niweke kwenye wallet yako. Nakwambia huu mwezi tumebakisha siku masiku masiku kidogo. Basi kama ni kazi hauna utapata. Kama ni mtu aliyekufanyia vibaya usiolewe. Wale watu wenye walikuchezea wakakuonja wakakimbia, utaona mmoja wapo anakupigia simu anasema nataka kuonana na wewe. Kama ni pesa ulikuwa unashika zinapitia hivyo mikononi, basi utapata cha kuzifanyisha cha maana. Sio kupata pesa ndo mtu unapata matanga, sio kupata pesa sijui mtoto amegonjeka. Hivyo vitu vitaishia kwa mchanga. Huu mchanga ni kitu cha maana. Basi ukimaliza we acha hapo tu uende. Pati tu ya huu mchanga naileta now now.